Tuzungumzie hapa leo, huenda pia utawapongeza ama utazungumza kidogo kuhusiana na wapinzani wenu Young Africans. Wametoka kutangaza kuwa ni klabu ya kwanza hapa Tanzania kuweza kufungua shule ya mpira. Kuna academy, tunajua kuna vilabu vina academy, lakini hii pia ni shule, imekuja kiutofauti. Ni shule ya mpira ambao pia kuna ada zimewekwa kwa ajili ya vijana wa kike kwa wa kiume. Unazungumziaje haya mabadiliko ama haya maendeleo kwa klabu ya watani wako wa jadi?
Shida sio kuanza, kuna mwendelezo. Mangapi wameanza, lakini mwendelezo alikuwepo. Yanga wamewahi kuanza kujenga uwanja pale wakaunda. Wakapeleka mpaka na greda pale uwanjani. Likakaa pale karibu miezi mitatu, uwanja ulijengwa. Kuanza issue sio tatizo. Tatizo kuja kuliendeleza. Na Yanga utamaduni wa kuendeleza mambo hawana. Hivi wapo wamekurupuka tu. Lakini tukio hilo halitafanikiwa ninavyojua. Waliacha hoi wakati injinia anachaguliwa, wamesema ule uwanja ndani ya miezi mingapi sijui itakuwa tayari washapasawazisha pale. Greda ikaletwa pale, mpaka ikashika kutu. Sasa Yanga watashawishi kwa jambo lolote. Yanga wana mambo ya miemko. Simeelewa? Yanga wana mambo ya miemko ya kuchukua mikumbo. Si watu wa plani. Timu ya plani nchini Simba peke yake. Ambayo yote wamefanya wamefanikiwa. Yeah. Lakini kunaambia eti swala lao ya academy ya vijana hiyo ni hadithi tu. Wameanzisha lakini halitaenda kokote. Maana si watu wa kwenda mpaka mwisho kwenye majambo yao. Ni watu wa kukurupuka kwanza na mambo afu mwisho yanakuwa hayaendi.
Lakini jambo la kupongeza mchungaji kwa hii hatua.
Hatuwezi kupongeza mpaka tuone matunda yamezalishwa. Tutapongeza hatujafikia hatua kuona uzalishaji ile product ambayo tulikuwa tunaiona itoke pale haijatoka. Hatuwezi siku kupongeza. Tuone product ikitoka tutasema kweli. Product haijatoka, Yanga wanaanzisha mambo hawawezi kuendeleza mpaka mwisho. Nikwambia swala la uwanja tu. Mpaka grade ikaenda pale. Tena walisema wanapasawazisha tu, walisawazisha. Kwa hiyo sio watu ambao unaweza kuwaamini au kwa hapa zamani. Kwa hiyo issue yao mpaka tuone mpaka mwisho. Kwa sasa hivi siwezi kusema kwamba na jambo zuri. Mpaka nione wakishazalisha wachezaji, hapo wakaanza kuwauza.
Kikubwa huna imani nao.
Sina imani nao kwa ujumla. Maana watu wa miemko. Vitu vingapi wametuambia na havikufanyika. Kwa hiyo leo uniambie eti hilo ndio ataliweza. Kumbuka kuanza kummaintain hawa vijana karibu sio 2000 elfu ngapi. Sema kuwaweka wanayo, uwanja wanao. Kwanza hata nyinyi waandishi mkauliza, nyinyi haya mambo mnaanza. Viwanja vya mazoezi mnavyo? Hao ndio vile vya kudandia vya kwenda kulipia. Cha kwao tu wanalipia. Sasa hao watoto wa watu watawapeleka wapi? Kwa hiyo ni jinsi gani inaonyesha wanakurupuka vitu bila kuwa na. Afadhali angesema Simba kwa sababu Simba na uwanja wake.
Uwanja gani? Bunju?
Wasema kufanya mazoezi Yanga wanao. Hata kukimbia tu hawana.
Avic Town.
Si uwanja wa watu ule wanakodisha.
Si wanalipa?
Wakidaiwa wanahama.
Si watoto wanalipa kodi?
Ndio hicho ninachokueleza.
Wanalipa ada.
Itakuwa hii italeta shida kwa sababu kuna kipindi itashindwa kulipwa hela, watashindwa kufanya kazi. Kwanza wangeanza na viwanja. Ushauri sasa wa kitaalamu. Wangeanza na viwanja. Viwanja wanavyo karibu vitatu au vinne. Alafu ndio unaingiza tukio hilo la kuzalisha nini? Wachezaji. Unazalisha wachezaji uwanja huna. Si mambo ya maajabu hayo. Angalau au kwa mbali wangeanza Simba. Ungesema kidogo wanasema ya mazoezi hata ya kukimbilia. Nasema kufanyia mazoezi wanapo. Wewe sema ya mazoezi kwako huna. Alafu leo unaniambia eti nafungua eti academy. Ni vituko hivyo. Ndio kwamba ni mambo ya kukurupuka. Wangeanza na viwanja au mengine yaje. Inawezekana hawana hela ya usajili labda. Hela za usajili ndio labda hela za usajili hawana.
Uwezekana hawana hela.
Wanataka wachukue kwa njia hizo.
Kwa wanazitafutia huku.
Inawezekana. Si mifumo tu. Inawezekana ni mfumo hela usajili hamna, tuingie huku, tuje toke huku. Kwanza scenario tu haraka haraka. Yanga ana mambo ya ajabu huyo acha. Hivi leo unasema mchezaji eti mtoto wa Kitanzania atoe 600,000. So utakuja matajiri tu.
600,000 kwa kuanzia, 400,000 ada ya kila mwezi.
Ukisema tu 600,000 watawapata watoto wa matajiri watupu. Wewe mtoto wa Buguruni ana kipaji. Mtoto wa Magomeni ana kipaji. Umpele ana hela kulipa 600,000. Hiyo tu kumpeleka tuition hana. Mtoto anakula muhogo mpaka jioni lakini ana kipaji. Je, Yanga wana uwezo wa kumchukua mchezaji wa design hiyo? Hawana, watachukua watoto wa matajiri. Yaani maana yake hapo hakuna unafuu wote waliofanya Yanga. Watachukua watu wenye uwezo. 600,000 sio ndogo kwa watu tunajijua sio Tanzania tulivyo. Watoto wa Kitanzania kumwambia toe 600,000 nje ya shule, umlipie mtoto ni matajiri. Hiyo ni kwa mwaka. Si kwa mwaka hiyo.
Kwa mwezi 400,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Hiyo ni shule wanaianzisha academy ya kitajiri. Na watapata watoto wa matajiri. Ila watoto wa Buguruni hawatapata, au wa Mburahati hawatapata. Kwa hiyo kwa ujumla wanaanzisha vitu kwa kukurupuka. Yanga hawana plani ya muda mrefu. Leo hii unawaleta Watanzania, unatoa toka kwenye press unawaambia naanzisha academy, shule ya vipaji, yaani product ya kwenda kuuza baadaye, lakini hata kiwanja kimoja huna. Pesa yenyewe unaotoa, unaosema pesa ni nyingi. Mtoto wa Kitanzania ambaye atoe 400,000 600,000 kwa mwezi, hiyo hata kwa mwaka vurugu. Hizi shule za kata unaziona hizi ni vurugu, hela tu ya umeme, watu wanagombana huko. Leo unaambia mtoto atoe 600,000 eti umpeleke, ni matajiri. Watoto wa matajiri ndio wataenda kwenye hizo akademi zao. Kwa hiyo Yanga wana mambo ya kukurupuka, hawakai wakafikiria. Uwanja huna, unataka mambo mengine ambayo huyawezi. Ndio maana nakwambia hivi, Yanga wameanza mambo mengi lakini hayakufikia mwisho. Jambo hili Yanga wao linaanzisha, angeanzisha angalau kwa mbali Simba tungeelewa. Maana anasema kukimbilia. Wana uwanja mkubwa tu. Watoto wote kuwamwaga pale, afadhali. Sasa uwanja huna, alafu wanataka kuanzisha academy. Hivyo ni vituko hivyo. Sasa sijajua wewe na ratibu hayo mambo nani. Sijui afikiri, sijui ni kitu gani. Kwa ujumla ni kwamba Yanga jambo lao hilo la watoto limefeli.
Kabla lijaanza.
Kabla haijaanza lishafeli. Maana kuna watoto wa Buguruni wanajua mpira, watatoa hizo 400,000 wapi? Plani sasa au mawazo. Mimi nitegemea wangesema hivi, tutatafuta wachezaji wenye vipaji. Si umeelewa? Wangepata wachezaji wenye vipaji wangewaunganisha pamoja and then watawalipia Yanga Afrika. Sio nataka wewe baadaye utakuja utauza. Ukiuza mchezaji unakata hela yako. Si umeelewa? Lakini ukisema mtu alipie 600,000 alafu ndo aje. Sasa mtoto wangu asipo achieve kucheza na nimelipia miaka yote itakuweje? Si ugomvi mwingine huo. Kwa hiyo Yanga mambo yao wanakurupuka, hawakai kwa kutulia. Wakae kwa kutulia watatoa majambo ya maana na watu watawaelewa.
Ndio ushauri wako.
Ushauri huo ni ushauri tena wa bure tu. Mimi kwa sababu si nimezunguka duniani nimeona. Yaani unaambia tu unakaa nafungua academy viwanja huna. Na mimi nashangaa taasisi zinakubali. Wasingekubaliwa watawapeleka wapi watoto hao? Hao wanataka kuchukua hela za watu. Inawezekana wanataka hela za usajili. Hao wanataka hela wafanyia mambo mengine. Uwanja huna, unachukua 600,000 ya mtoto mmoja. Na watoto watakaochukua na watoto wa matajiri. Watoto wa maskini wa sisi Buguruni hawataweza kwenda, wataendea vipi? Kwa hiyo hilo wamekurupuka, naweka X hiyo.
Wamefeli.
Wamefeli na hawatafanikiwa kwa hilo.
Ili wafanikiwe, tumalizie kabisa. Ili wafanikiwe wafanyaje mchungaji?
Ushauri niliotoa na ushauri wangu si watanzarau. Wala si watu wadharau. Mbaya zaidi hawaendagi kokote na dharau zao. Siku ile jamaa katuahidi atajenga uwanja. Si umeelewa? Ndani ya siku 100 atajenga, yani miezi mitatu. Kusawazisha tu kashindwa, kaleta greda, limekaa miezi mitatu limeshindwa kutu, ameliondoa. Uwanja umejengwa mpaka leo. Yanga hapa. Timu ya plani Tanzania ni Simba peke yake. Ndio timu ambayo unaweza kupanga nao jambo ikawa. Mfano, Jayrutty kwamba analeta basi, basi liko njiani. Jayrutty anasema nitajenga uwanja, ndio uwanja anataka kujenga. Jayrutty anasema nitatoa, yani kila kitu kinaenda kwenye mstari. Yanga mambo hawezi.
Unaikumbuka ile back to school iliishia wapi ya mchungaji? Ilikuwa ya kwenu Simba.
Tukumbushe tofali la Yanga lilimishia hapo.
Kwa tunakumbushana.
Juzi wameisha tofali, limeenda wapi tofali?
Si limekamilika?
Tofali la ubingwa likamilike wapi? Yaani wao wanakurupuka kuanzisha mambo, alafu mashiko yanawashinda. Sasa waulize leo mvyoenda pale kuuliza ile tofali leo la ubingwa mmechanga bei gani? Hakuna kitu. Kwa hiyo Yanga mambo mengi wanakurupuka. Watu ambao wanaweza kufanya mambo kwa usahihi ni Simba Sports Club, timu namba 5 kwa ubora barani Afrika.
Asante mchungaji.
Namba 5 upewi tu kwa sababu namba 5 unapewa kwa vyote hivyo.
Kwa vigezo.
Vigezo namba 1, plani ya timu. Mfano mimi nikwambie. Plani ya Simba ni kucheza nusu finali, finali klabu bingwa barani Afrika. Plani ya Yanga washa achieve. Ipi hiyo? Makundi.
Makundi.
Kwa hiyo unakuta Yanga plani zao na Simba ni ziko tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi leo nimejaribu kuwapa Yanga ushauri. Ushauri ambao wangeufanya watu wengi wangeweza kunufaika. Lakini ushauri ile jambo wanataka kulifanya, wamelifanya jambo ambalo watanufaika matajiri peke yao.
Asante mchungaji.
Asante sana, Mungu aibariki Simba Sports Club.